Twende.
Sawa, mimi naitwa Mchungaji Yohana Chima. Ninashukuru sana kwa serikali hii ya awamu ya sita kwa sababu imeweza kuwajali sana wananchi, hasa kwa ajili ya chakula kipindi kama hiki na kwa majira kama haya na kwa mwaka huu, ukweli kuna shida kubwa ya chakula. Kwa hiyo chakula hiki kimekuwa mkombozi kwa ajili ya jamii na hasa jamii masikini ambao walikosa kuona waende wapi wapate msaada. Lakini kwa ajili ya chakula hiki na kwa ajili ya umakini na hekima aliyo nayo mama, basi sisi tunashukuru sana kwa ajili ya chakula hiki. Kitakuwa msaada na mkombozi kwa watu wengi ili wapate nguvu ya kuendelea na kufikia chakula cha msimu mwingine. Ukweli bei ya chakula ilikuwa imepanda sana. Kwa hapa ukweli kwa sasa kilo moja ilifikia mpaka 1700. Ilikuwa ni hatari sana, lakini tunapata chakula kwa bei nafuu, kilo moja shilingi 840. Ni jambo ambalo kweli ni msaada mkubwa. Kwa hiyo mimi nitoa shukurani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano na hasa kwa Mheshimiwa Rais Mama kwa ajili ya maono haya ya kuleta chakula kwa ajili ya wananchi wake. Na kwa wakati huu nitoe pia shukurani zangu kwa Mheshimiwa mbunge kwa sababu yeye hasa ndiye mwakilishi wa wananchi wa jimbo hili, na baada ya kuona shida na tabu tulionayo alikwenda mbele na kuweza kutuletea chakula. Zaidi ya hapo pia Mheshimiwa diwani, kwa sababu kwenye vikao vya WDC mahitaji haya yalitolewa na yeye bila kusita kweli amefanya jitihada kubwa. Kwa hiyo pongezi ziwafikie hata viongozi na wote wanaosimamia na hasa usimamizi wa ugawaji wa chakula mahali hapa. Ukweli pia ni vizuri niweze kutoa pongezi kwao ya kwamba chakula kinasimamiwa na kugawiwa kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo mimi sina zaidi, lakini ni vizuri zaidi nitoe shukurani kwa ajili ya uongozi wote huo, kwa sababu huo ndio uliohusika. Na hapa ndipo wananchi wanapojua ya kwamba ni kweli viongozi wanawajali watu wao walio chini, na ndio maana wanaona uchungu wao, na kweli uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Nasema ya kwamba kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Amos Joseph, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kijota. Kipekee nachukua fursa hii kushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Siku ya leo kama unavyoona wananchi wa kata ya Kijota siku ya leo tayari tumepata msaada kwa ajili ya chakula. Na kuna muda kuanzia mwezi wa kwanza na wa pili huwa shida sana njaa, usumbufu wa njaa, na wananchi wanateseka sana kupata chakula. Kwa hiyo kwa muda huu unaona wananchi sasa hivi wananufaika na kupata chakula cha msaada cha bei nafuu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba siku ya leo na kuishukuru serikali yetu kwamba kwa mpango waliofanya na juhudi walizozifanya wamewajali wananchi sana. Tangu mwezi wa kwanza na wa pili huwa ni shida sana kwa wananchi kwa tatizo la chakula. Kwa hiyo tumenufaika. Kwa hiyo tunashukuru kwamba siku ya leo wananchi wanapata chakula kwa bei nafuu.
Kwa jina naitwa Ahmed Kasimisa, afisa mtendaji wa kata ya Kijota. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Ighondo na Mheshimiwa diwani Mohamed Ilinti wa kata ya Kijota kwa kuwaletea wananchi chakula. Naomba serikali iendelee kutuongezea chakula kwa sababu chakula kilichopo kilicholetwa hakiwezi kikakidhi mahitaji. Wananchi bado ni wengi, wanahitaji waongezewe chakula kingine ili waendelee kufanya kazi za kilimo. Baada ya wananchi wa sehemu mbalimbali kusikia chakula kimeletwa kata ya Kijota, wamejitokeza kwa wingi sana kutoka kata mbalimbali za Ilongero na kata zingine jirani. Kwa hiyo tunaomba serikali endelee kutuongezea chakula ili wananchi hao waendelee kupata neema ya chakula cha bei nafuu kwa shilingi 840. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia pamoja na Mheshimiwa mbunge Ighondo na Mheshimiwa diwani Hilinti wa kata ya Kijota kwa kufuatilia swala la chakula. Pamoja na viongozi wote tunatoa shukrani za dhati na tunaomba chakula kiendelee kuongezwa, na kama inavyoonekana hapa wananchi bado ni wengi na chakula bado wanahitaji. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa ushirikiano, muendelee kutuangalia kata ya Kijota, maana kipindi cha mwanzo kata ya Kijota haikuweza kupata chakula kabisa. Baada ya Mheshimiwa diwani kufuatilia chakula, tumeweza kupata lori moja ambalo pia halitoshelezi.
Gunia zilizoletwa kata ya Kijota ni gunia 356. Tunaomba chakula kiongezwe ili wananchi waendelee kupata chakula bila usumbufu wa aina yoyote, na pia tuendelee kuhudumia majirani wale ambao hawakuweza kupata chakula. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba serikali kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan waendelee kutupatia chakula kwa wingi kata ya Kijota, kwa sababu awamu ya kwanza hatukuweza kupata. Kata zingine zimepata awamu moja mpaka tatu. Kwa na sisi tunaomba msisitizo kwamba tuongezewe chakula ili wananchi wote na wakata jirani ambao pia wamejitokeza waendelee kupata chakula. Asanteni sana, nashukuru.